قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا. بالذكر بالآيات نبلغ سؤلنا، نغدو مع القرآن أقوم قيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسولنا سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هدي.
Tukiwa katika sehemu ya pili tukimwelezea samahati al-Imam Sheikh al-Islam Ahmed bin Hamid Al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah kwamba ni rajulun sadiqun muslimun sadiqun. Kwa hakika mawaqifu ni nyingi sana, labda niashirie kiharaka haraka tu qadhiya al-akhira la al-Quds na vipi alisimama kidete kutetea Falestiniyin na kuitetea ardhi al-muqaddasa wa ardhi al-mubaraka, na msimamo wake ulikuwa umechukua nafasi kubwa sana katika wasaili al-ilam al-mukhtalifa, na ashad ahlu al-ilm wa ahlu al-fadl bimawqifihi hadha, pale ambapo wengi kati ya maulama imma walinyamaza kimya, wa maa al-asaf shadid wengine wakatoa kauli za kusikitisha kabisa. Ala kulli hal, mimi leo nitakupeni turfa jamila ya kuonesha mtu huyu mada ikhlasihi wa mada sidqihi fi mawaqifihi. Wakati tunasoma chuo kikuu katika nchi ya Oman, basi wageni ilikuwa ni wanafunzi wanatoka sehemu mbalimbali, wengine wanatoka Tanzania, wengine wanatoka Aljazair, Algeria, wengine wanatoka Tunis, wengine wanatoka Juzur al-Qamar, na wengine wanatoka Mali, wengine wanatoka Ghana na baadhi ya nchi fulani fulani hivi. Na pia wengine walikuwa wanatoka katika nchi ambazo sio madhehebu ya kibadhi nchi zao. Nakumbuka kulikuwa na vijana fulani, sitataja majina kwa ajili ya kuhifadhi sum'a. Kulikuwa na vijana wawili, wao walikuwa ni mashafii. Mmoja kusema kweli, muamala wake ilikuwa ni mtu tayyib, hana taasub, rajul alif wa maaluf, mtu wa kuingiliana na watu, anazoeleka mara moja, kakaa vizuri tu. Mmoja alikuwa ni shadid taasub, ana taasub za aina yake za kupindukia, za kukera. Manake yeye ndio alikuwa anachokoza, tena nyingine ana hazina kichwa wala miguu. Allah tusameh. Ala kulli hal, maarufu mpaka akapata umaarufu, manake yeye pale chuo kizima kawa ni maarufu katika swala hilo, mpaka ikawa sasa hapendezi tena. Halafu alikuwa ni mazaji, rajulun mazajiyun, yani hashikiki hala hakamatiki. Kwa hivyo ala kulli hal, hiyo tunataja kama itakuwa na alaka na tokeo fulani ambalo linamgusa samahati Sheikh hafidhahullahu waraa. Bas samahati Sheikh alikuwa na kawaida kila baada ya muda fulani kupita hivi anatualika nyumbani kwake kwa ajili ya chakula cha mchana. Halafu tena wanafunzi wanachukua fursa pale, alikuwa na swala lake anauliza kadha, alafu nasu yansarifun, kisha wanaondoka watu. Mara moja akatualika kama kawaida yake, tukenda pale tukakaa, akaja kaanza kuzungumza. Mara akalahidh samahati Sheikh mashaallah anasifiwa kwa hifdhi kali, hifdhi kali, na hicho kitu yani kiko, yani sicho cha kupanga la cha kutunga, yani alqasi wadani anamsifu kwa hifdhi kali, ni hafidh min alhufadh mashaallah alayhi, na ndiyo elimu yake na hifadhi yake ndio iliyomfikisha hapo ilipomfikisha. Akauliza kwamba fulani simuoni ambaye anatokea kule Komoro, mbona fulani simuoni? Na hiyo pia ni ajabu eh? Labda niendelee kutaja kuonesha ile vipi kamjua huyu. Ni kawaida tu vile, tukija vile akajua huyu anatokea wapi, huyu wapi, huyu wapi. Yeye huwa shakamata zamani. Mara moja anasema alitembelea chuo fulani akaoneshwa maksi za wanafunzi. Hiyo katuhadithia mudiri wetu sisi maksi za wanafunzi, basi alitizama kwa jicho tu zile kwamba huyu kapata hivi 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 hivi. Alipofika chini akamwambia mudiri pale kwamba hii nisba imekosewa, hesabu hiyo. Faraidh, mambo ya faraidhi pia sio kawaida, samahati Sheikh. Jamaa kuleta kalkuleta pale, wakakusanya, akapiga, akakuta kweli nisba imekosewa. Sasa wewe fikiria, mtu unatizama huyu kapata 90, 55, 80, 79, 77, ngapi ngapi, kama masomo 9 au 10, alafu chini ifike akwambie nisba imekosewa, ujue huyo mtu akili yake si ya kawaida. Ala kulli hal, akauliza fulani, mbona simuoni? Pale zikaanza kutolewa jawabu, wengine hatujui vipi, kapata habari hajapata. Almuhim, kuna mmoja ndio tunazungumza mambo ya taasub, akataka kuitia ile kwamba huyu mutaasib sijui na hivi na nini. Samahati Sheikh, na hii nasema lil amana, ili iwe ni mafunzo kwetu sote sisi. Alichokifanya, watu washakusanyika, chakula kishakuwa tayari. Alichokifanya, alimtoa mtoto wake. Wakati huo mtoto wake anasoma na sisi, ambaye sasa ni Sheikh tena ni mkubwa, al-Allama Sheikh Aflah bin Ahmad al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah. Akamtoa akamwambia, chukua gari nenda Sakan kamtafute umlete. Subhanallah, la hakutaka kusikiliza mambo kwamba mutaasib ghair mutaasib. Ikiwa ni taasub anazo zake mwenyewe, yeye kaalika, anataka fadl adhiyafa, akrama taliban jaa yatlubu alilm, kaja mwanafunzi kutafuta ilm. Kwa hivyo yeye anataka kumkirimu, kumuenzi, kupata thawabu za kunini. Ikiwa na taasub ni taasub yake huko huko, lakini je, taasub yake mimi simkirimu sipate thawabu? Akamtoa mwanawe. Hilo yani nimelishuhudia mwenyewe, si la kuhadithiwa, na ndio nakataka kulileta ili iwe ni taaluma kwetu sisi. Nini taasub? Je, taasub ni kitu cha kuendeleza? Taasub ni kitu cha kuachana nacho? Na ndio maana katika anwani nikasema kwamba samahati Sheikh ni rajulun sadiq, sadiq katika ya dhahir na katika ya pembeni. Hivyo ndivyo tunavyomjua sisi. Wallahu yatawalla sarair.
من الرحمن ظل وارف يحيي الوجود لكي يعود جميلا.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فتسامت الأرواح تسبيحا له، وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب.